Mimi nataka niwaeleze sasa, tumeikwamua, tumeweka pesa kwa bajeti ya mwaka huu. Kuanzia mwezi wa 8, 9 hapa Nyandarua tutawapatia milk coolers 30 zingine ambazo mtatumia kukusanya maziwa yenu ili maziwa yenu ipate bei ya sawa sawa. Tuhakikishe ya kwamba wale wananunua maziwa barabarani wakisema ya kwamba maziwa itaharibika, sasa tutakuwa na mpango ambaye mtakuwa na maziwa, msiuze kiholela mpaka bei ya sawasawa ipatikane. Vile vile hapa mumeniuliza kuhusu hospitali yetu ya hapa Njabini. Hiyo hospitali tayari tulikuwa kuweka maternity wing, lakini vile mumeuliza ya kwamba tui upgrade iwe level 4, mimi nataka niwaeleze ya kwamba nimekubali. Tutaongeza ile pesa kidogo tulikuwa tumeweka pale, tulikuwa tumeweka milioni 20, sasa tutaweka milioni 100 tui upgrade iwe level 4, na nitawatafutia equipment ili muendelee na hiyo kazi mzuri nasikia mnafanya, lakini mfanye na mpango jameni, ya. Najua pale nyuma wakati tulisema ya kwamba tunalipia, hiyo mpango bado inaendelea kwamba mama yeyote akienda kujifungua serikali ya Kenya inalipa. Haikumaanisha ya kwamba sasa hiyo ndio iwe kazi tu ya kufanya peke yake, lazima pia inafanywa kwa kipimo, si namna hiyo? So vile mmesikia wetu amesema mambo ya maji ni mambo ya muhimu. Nawashukuru sana watu wa Nyandarua, mnatupatia maji ambayo tunatumia kule Nairobi, na kwa heshima hiyo ni lazima na sisi turudishe mkono, tupange maji ya watu wa Nyandarua. Tuko na damu, mkiona katika vyombo vya habari tulitangaza juzi advertisement ya contract expression of interest ya dams 33 katika taifa letu la Kenya. Moja ya hiyo damu ni yenu hapa Nyandarua. Tumesema damu ya Malewa tutaunganisha na damu ya Pesi na damu ya Kinja, tuhakikishe ya kwamba safari hii isiwe ni story. Safari hii tuwajengee damu ambayo itasaidia kuwapatia maji mtakayotumia nyumbani, maji ya mifugo yenu na vile vile maji ya kutumia kwa irrigation, ndio tuzalishe chakula Kenya. Mimi nataka niwapongeze vile vile kwa sababu wakulima wa taifa letu la Kenya wamejitolea. Wakati tuliwaambia wakulima wa Kenya ya kwamba tutapunguza gharama ya mbolea, wakulima wengi walijitolea. Mimi nafurahi ya kwamba ile mbegu tumeuza mbegu zaidi ya ekari juu ya zile zilipandwa mwaka uliopita, ekari 200,000 mpya imewekwa katika kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya, kwa sababu wakulima walipata motisha wakati walijua wanaweza kupata mbolea kwa bei nafuu. Mimi nawapongeza wakulima wa taifa letu la Kenya kwa kujitolea. Uzalendo wenu wa kutusaidia kuzalisha chakula ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa. Mimi nawapongeza wakulima wote wakiwemo wa hapa Nyandarua, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mbali na mbolea tumepanga mwaka huu, mwaka ujao tutaongeza kuwapangia pia mbegu, na vile vile katika budget yetu ya mwaka huu nimeondoa ushuru kwa raw materials ambayo itatusaidia kuzalisha ama kutengeneza mbolea hapa Kenya. Nimeondoa ushuru kwa raw materials ambayo itatusaidia kutengeneza madawa hapa katika taifa letu la Kenya. Nimepunguza ushuru ile inaitwa RDL RDF. Nimepunguza ushuru kwa mambo ya chai, kahawa. Serikali ilikuwa inaokota karibu milioni 300 kila mwaka kutoka kwa chai na kahawa, lakini nimesema kwa sababu tunataka kusaidia wakulima wetu, hiyo ushuru wakulima wamekuwa wakilipa ya milioni 300 tunaondoa kama serikali, ndio tusaidie mapato ya wakulima. Nimeondoa ushuru kwa mambo ya value addition, ile process yote ya kuongezea dhamana ama value addition ya bidhaa za kilimo ama mazao yetu ya kilimo ambayo tunauza katika nchi za nje. Tumeondoa ushuru kwa sababu tunataka kusaidia wakulima wetu wapate mapato zaidi. Nimeondoa ushuru kwa mambo ya gesi ili wamama wetu wanaohangaika na kupika na kuni wanapata magonjwa mengi, tuanze kupunguza hiyo gharama so that we can have clean cooking energy. Mimi nataka muelewe ya kwamba hiyo kazi yote ni kwa sababu mimi natambua ya kwamba tuko na changamoto katika taifa letu la Kenya. Mimi naelewa sana